Uhali gani mwanafunzi wa darasa la umeme, karibu tena katika mwendelezo wa madarasa yetu ambapo leo nawaleteni hii kitu inayoitwa circuit breaker ya 3 phase. Hii ni circuit breaker ya 3 phase. Katika darasa lililopita niliwawekeeni bodi ya 3 phase, lakini wengi sana hawakuelewa. Leo nimewaleteni hii kitu ili mradi muweze kuelewa vizuri sana. Hii ni 3 pole. Yaani unaposikia 3 pole maana yake ni hizi hapa ways, hizi njia tatu, maana yake red, yellow, blue and black. Black haisabiki katika 3 4 3 pole. Unaweza ukasema kwa nini wanasema 3 pole wakati hapa kuna njia nne, kwa nini isiwe 4 pole? Tunasema 3 pole kwa sababu ni 3 pole ni zile njia ambazo ni phase zile ambazo zinaleta umeme, na katika mtiririko wa 3 phase tuna red, yellow, blue. Hata unapokuta katika nguzo kuna waya nne zimepita hivi, zile waya nne, ya juu inakuwa red, ya pili inakuwa yellow, ya tatu inakuwa blue, ya chini inakuwa black, yani neutral ndo inakuwa chini. Kwa hiyo kuanzia leo mtu yeyote akikuuliza swali kuhusiana na circuit breaker na mtiririko wa 3 phase waya zinakaaje, unamwambia inaanza red, inafuatia yellow, inafuatia blue, ya mwisho ndo black. Okay? Kwa hivyo leo nimewaleteni hivi, nimewekeni hizi waya. Hizi ni waya ambazo ndo phase zetu, yaani tuna phase tatu na neutral moja. Baadhi ya wanafunzi wengi wananipigia simu, wengine wana comment wanasema, sasa kwani three phase ndo nini? Kwani three phase siwezi kutumia nikaweka three phase afu katika nyumba ndogo? Yaani unaweza, huu ni umeme tu wa kawaida, sawa? Three phase ni umeme wa hizi ni phase tatu, sawa? Lakini una uwezo wa kuweka nyumbani kwako hata vyumba viwili ukaweka main switch ya three phase, isipokuwa utapata gharama ya bure, kwa sababu kama utaweka bodi ya three phase alafu ukawa hauna matumizi ya hiyo three phase, utakuwa tu umepata hasara, kwa sababu gharama kuingiza umeme wa three phase ni mkubwa. Kwa hivyo unachotakiwa ni kufanya ni kuweka tu, kama una nyumba ndogo ambayo haina matumizi ya three phase, wewe unachotakiwa kufanya ni kwamba weka tu single phase, ila nitawaelekezeni endapo utakutana na nyumba labda ina nyumba ndogo alafu ina umeme wa three phase, unaweza kutumia kwa njia hii. Unapoweka umeme wa three phase, hakikisha main switch yako lazima pia iwe ya three phase, na main switch za three phase huwa zinaanziaga njia nne, njia sita na kuendelea. Njia sita ndio ile bodi ambayo niliwaelekezeni katika darasa ambalo nimetoka kuliweka. Yaani njia sita utakuta huku kuna MCB sita na huku sita, maana yake zinakuwa MCB 12. Okay. Leo tunaenda kuwasha hii taa moja, ni single phase. Sawa? Hii ni single phase, lakini tunaenda kuwasha hivyo hivyo ili ujue kwamba popote utakapokutana na MC circuit breaker ya three phase na umeme wa three phase kiujumla, usikutishe chochote, unaweza ukaufanya kama single phase. Tumeelewana? Okay, hii ni waya moja ambayo itaenda kuwasha hii holder yetu itawaka leo. Sawa. Kwa hiyo hii ni waya ambayo kama mnavyojua kufunga holder nilisemaga hakuhitaji mbwembwe. Unaweka tu waya yoyote hapa hapa na hapa. Nadhani wanafunzi wangu na wakubali sana hapa, mshaelewa yani, sitaki nikae sana. Unafunga popote tu hapa. Kwa hiyo tutafunga hii waya yetu pale na hii tutakuja kuweka hapa juu. Nikwambie tu kitu kimoja, unapowasha hii hapa, hii unapowasha umeme unakuwa unatoka huku, yani huku juu zinatoka kama kawaida, red, yellow, blue and black. Kwa hiyo kama unataka kutumia single phase katika umeme wa three phase, hizi phase mbili katika hizi phase tatu, chagua phase moja ya kuitumia. Sawa. Kwa mfano kama hapa tutatumia phase hizi phase moja tu hii. Hii phase moja Utachagua kuunga hapa juu kokote katika phase zinazotoka. Si nimewaambieni ukiwasha hapa phase zinatoka huku juu. Kwa hivyo utachagua hii nyekundu uiweke katika phase gani katika hizi phase tatu. Kuna red, yellow, blue. Kama unataka phase moja ile uitumie hapa katika single phase yako unataka utumie nini phase moja, chagua kama ni red, yellow au blue. Kwa hiyo mimi hapa nitachagua hii hapa yellow ya katikati. Kwa maana yake hii waya yetu tutaiweka hapa. Sawa? Hii ndio yellow. Tutaweka nyekundu yetu hapa yellow, neutral itakaa mwisho. Maana yake single phase itakuwa imefanya nini? Imekamilika. So unapohitaji kufanya single phase wiring katika nyumba yako ambayo kuna bodi ya three phase, make sure unapotoa hapa, hii ndio inakuwa supply yako. Sawa? Inatoka supply yako ndio unaenda kugawa katika nyumba yako, sijui switch socket, taa, AC, water heater, kwa sababu matumizi yao yote ni ya single phase. Three phase, kama unatumia mashine inayotumia phase tatu, kwa sababu mashine nyingi sana huwa zinatumia phase tatu hizi, umeziona? Kwa hiyo unapotumia mashine ya phase tatu huwezi kuwasha kwenye single phase. Single phase haiwezi kuwasha mashine ya phase tatu kwa sababu ni single phase, yani phase moja. Phase moja wakati mashine inahitaji phase tatu, ndio maana watu wanaingiza three phase. Pia kuna mashine kubwa kubwa, yani kwa mfano kama AC, kuna air conditioning ni kubwa zinatumia phase tatu. So that's why ndo wanachukua umeme wa three phase wanaweka katika nyumba. Umeme wa three phase una sababu yake. Kwa mfano unataka mashine ya kusaga. Mashine ya kusaga lazima uweke hii. Lazima uweke umeme wa three phase kwa sababu mashine inatumia phase tatu. Hii ndio ili iwake. Kwa hiyo unapoweka single phase maana yake mashine haitaweza kuwaka. So kama itatokea umepata kazi ya mtu labda umeona ana mota kubwa inayotumia three phase, mshauri tu hapa tunataka tuweke bodi ya three phase kulingana na kitu ambacho unataka kutumia, au unataka kuweka mashine ya kusaga, basi itabidi tuweke umeme wa three phase. Unamwagizia main switch yako ya njia 6 au ya njia 12, vyovyote vile ambavyo wewe fundi utakuwa unaona katika matumizi ya huyu bwana anahitaji bodi ya aina gani. Kama bodi ya njia 6 ambayo 6 unafanya mara mbili na kuwa MCB 12, is very simple. Agiza hiyo bodi, fanya kazi yako vizuri. Yaani main switch ni ile ile, weka hivi, umeme unaingia hivi hivi. Hizi ni input zako ambazo zinaenda nje kwenye TANESCO, sawa? Unatafuta waya zako ya 10 tatu. Yes, no, waya ya 10 hizi hapa 4. Red, yellow, blue, black. Unaingiza chini kwenye circuit breaker, ikitoka inaenda kwenye sehemu ambayo utafungwa mita kama unavyofanya kwenye umeme wa kawaida tu, single phase. Huku juu pia vitatoka vibati ambavyo niliwaelekezeni katika darasa lililopita, itaenda kugawa kwenye MCB. Kwa zile mashine zako ambayo utakuja kuunga pale pale katika MCB, unatafuta phase tatu, red, yellow, blue, kwa sababu katika circuit breaker imegawa kila MCB tatu tatu, MCB za juu tatu, hizi tatu zinakuwa phase tatu, red, yellow, blue. Tumeelewana? Kwa hiyo mashine yako ya kusaga utakuja kuingizia hapa red, yellow, blue. Tumeelewana? Zitakuwa zimetimia phase tatu. Si tumeelewana? Nadhani tumeelewana. Yaani katika main switch lazima ijigawe MCB tatu tatu. Si nimekwambia kuna MCB 6. Kwa hiyo MCB tatu za juu za mwanzo zimeshajigawa, yani ile main switch yenyewe Mchina alivyotengeneza kashaigawa huko ndani. Kwa hiyo MCB tatu zinakaa hivi, si ndio? Hizi tatu za juu, ya juu ni red, ya pili ni yellow, ya tatu ni blue. Kwa maana yake three phase ishafanya nini? Ishapatikana. Na kama utahitaji kutumia single phase ndani labda kwenye switch socket, hivi hivi tu, fungua MCB yako, funga. Sawa? Yaani kama kwenye single phase. Yaani kinachobadilika kwenye bodi ya three phase, endapo kutatokea na mashine ambayo itakuwa ni ya three phase, ndio utaunganisha hapo red, yellow, blue, utatumia phase zote tatu. Lakini kama hakuna mashine, kuna matumizi tu mengi makubwa, fanya kama kawaida, kuka leta kwenye MCB ya ampere 40, switch socket kwenye MCB ya ampere 20, alikadhalika hata na taa. Kwa hiyo hapa leo tutatumia single phase kwa sababu hatuna mashine, hatuna mota hapa.
Hatuna chochote kile, hatuna ma exhaust fan makubwa yale yanayotumia three phase. That's why tunatumia hii order ambayo kimsingi itakuwa ni kama single phase yetu, lakini kama nilivyowaambieni kwamba unapotaka kutumia three phase usiogope chochote. Hii ni umeme umeshaingia hapa, unatoka huku three phase unaenda kwenye bodi unajigawa. Unapohitaji kutumia mashine labda three phase, unatafuta red, yellow, blue, unaweka zile waya zako tatu, neutral itaenda kwenye sehemu ya neutral, kama vile ambavyo nimeelekeza katika darasa lililopita. Sawa, hebu tuenzetu kwanza tuwashe hii taa tuone na wakawaka vipi. Okay, yes. Mwanafunzi wa darasa la umeme tayari tumeshafunga balbu yetu hii hapa ambayo itakuwa ndo single phase, yani imetoka katika circuit breaker, ambapo katika hii circuit breaker tumechagua sehemu mbili. Nimekwambia phase hii ni yellow, hii ni red, hii ni blue. Hizi zote ni phase tatu, lakini mimi nimechagua hii ya katikati, machaguo yangu mimi. Hata wewe unaweza kuchagua ukaweka hii hapa, ukaweka hii ya mwanzo. Ya mwisho ni neutral. Neutral niliwaambieni haihitaji mbwembwe, neutral inaenda popote. Sawa. Kwa hiyo chini imetoka three phase, juu tunatoa single phase, kwa sababu tunatumia single phase kwa sababu katika nyumba yetu hatuna matumizi makubwa ya three phase, japokuwa umeme umeingia wa three phase. So mpaka hapo tutakapopata labda mshua au maza amefanikiwa kuja kupata mawe, umeshaona, yani mawe watu wa mjini wanaita ni pesa, si ndio eh? So atakapokuja kupata pesa akinunua mashine kubwa ya three phase haupati tabu. Unaenda katika MCB yako pale, unatafuta phase tatu kama nilivyoelekeza hapo nyuma, unatoa phase zako unapeleka kwenye mashine, kila kitu kinakuwa sawa. Kwa hiyo hapa tayari mimi nimeshafanya nini? Nimeshafunga hii hapa. Tunatumia three phase kwa single phase. Phase tatu ndizi hapa zimeingia. Na nikwambie tu kitu kimoja, mwanafunzi wa darasa la umeme, haitakiwi hata siku moja kuja kugusanisha hizi phase tatu, sawa? Yaani kama unavyojua short circuit. Short circuit ni ule muingiliano au kukutana kwa live na neutral, live na phase, ile inaitwa short circuit. Lakini zinapokutana, short ambayo inatokea inapokutana neutral na phase moja inaitwa short circuit. Short yake ambayo inatokea hapa ni cha mtoto kama zikikutana hizi phase mbili. Sawa, hizi phase mbili ikitokea bahati mbaya huku juu katika kufanya kwako kazi ukazigusanisha phase na phase, inapiga mzinga wa maana, mzinga kweli kweli. Kwa hiyo hakikisha unakuwa makini sana katika ufanyaji wako wa kazi, ili mradi uwe na sifa bora ya kuitwa fundi mzuri sana. Usije na fundi, siri ya fundi lazima uwe msafi. Usije ukawa unajiuliza maswali, mbona mwalimu anatuambia tuwe wasafi lakini bodi hii hapa haiko vizuri sana. No, mimi hapa nafundisha tu, lakini kwenye kazi yangu unaweza ukatafuta ugali ukawa unalumagia bila mboga kwa kuiangalia kazi yangu ambayo mimi nafanya. Kwa hiyo lazima uwe msafi ili uitwe fundi mzuri. Okay? Kwa hiyo hapa sasa katika nyumba ambayo mimi naishi hapa sina three phase, nina umeme wa single phase, lakini hapa leo katika bodi yetu nimekutolea waya nne za 4, yani hapa tuna yes three phase na neutral moja, lakini hapa ninapokaa mimi umeme wangu ni huu hapa, umeshaona? Manake phase neutral, manake mimi nina single phase tu. Je, tunafanya fanya vipi ili kupata hapa three phase? Nahitaji japo tumetumia waya moja hapa, nahitaji sehemu hizi zote, hizi sehemu tatu ziwe na moto, yani phase ya kwanza, phase ya pili, phase ya tatu. Sasa basi napateje umeme hapa wakati mimi hapa nina single phase na nahitaji hapa phase ya kwanza isome, ya pili isome, ya tatu isome. Napataje hapa umeme? Eti mwanafunzi wangu, haraka haraka kabla sijaanza kukwambia, niambie first hapo kimoyomoyo, nafanyaje? Eh bwana, amjui. Ah, mmoja kajua, nimemwona mmoja kajua. Okay, kuna mwanafunzi anafahamu, nishamuelekeza, alikuja nyumbani nikamuelekeza vizuri kabisa. Kwa hapo yeye atakuwa anapenya tu. Anapenya. Bwana Peter, nimekutaja jina kwa sababu hili darasa unalijua vizuri sana. Okay? Kitu ambacho tutakiwa tufanye hapa, Ni rahisi tu. Hizi waya zinatakiwa ziende katika mita ya TANESCO ya 3 phase. Mimi hapa ndani kwangu nina single phase na nahitaji umeme hapa ufike, ufike, ufike. Sawa. Neutral uhakika wa kuipata neutral tunao. Itaenda hapa neutral. Sawa. Phase moja ikienda hii ya katikati kweli taa yetu itawaka. Lakini nahitaji hizi sehemu zote tatu, mwanafunzi wangu, ujue umeme unapatikana vipi. Kwa mfano hata ukiwa umeajiriwa labda sehemu fulani, katika hiyo ajira yako kuna wanazalisha labda no, tuchukue labda jikoni, kuna watu wanapika jikoni. Pale jikoni wanakopika kuna exhaust fan. Exhaust fan kazi yake, exhaust fan nitawafundisheni huko mbele wanafunzi wangu. Exhaust fan kazi yake inatoa hewa nzito ndani, inatoa inapeleka nje. Sawa. Kwa hiyo bila exhaust fan humo ndani mtu hawezi kukaa zaidi ya dakika 10. Lazima watoke nje. So wakitoka manake upishi utafanyaje sasa? Manake watazuia kupika na watu wanahitaji kula. So kama inatokea phase moja sometimes huwa inakatika, inapoteaga hii phase. Phase ikipotea, kama kuna mashine ya 3 phase manake haiwezi kuwaka. Mwanafunzi wangu, leo darasa ni refu sana, lakini nahitaji uelewe vizuri na uwe makini sana. Nisikize kwa makini. Phase hizi 3 phase kuna wakati huwa zinapotea. Sawa, utakuta unakuja kupima hapa, mashine ndani haiwaki, imezimika, au labda AC haiwaki na mtu hawezi kukaa bila AC. Hii phase moja ukipima hapa phase hakuna umeme. Phase hii inayo, hii inayo. Au ya katikati umeme hakuna, hii inayo, hii inayo. Unafanya vipi sasa hapa ili kupata umeme? Okay. That's why kitu ambacho tutakifanya hapa, kwa sababu sisi tuna umeme wa single phase na hapa tuna circuit breaker ya three phase, ndo hicho hicho ambacho utakifanya endapo itatokea katika kazi yako siku ukija ukiona phase moja imepotea, kitu gani ufanye ili mradi mashine ziendelee kuwaka na wewe uonekane fundi mzuri. Sawa, nikwambie tu mwanafunzi wangu, ukihitaji kufanya kazi na mimi nipigie simu popote, na sio wote ambao wanatazama darasa hili ni wanafunzi. Kuna baadhi ya watu wanatafuta mafundi wazuri. Pia niseme tu na kukaribisha sana, kama una kazi yako popote ulipokuwa, mimi ukinicheki tu na kuja nitakufanyia kazi yako safi kabisa kwa gharama nafuu ambazo sitakufanya usikitike na hautajuta kufanya kazi na mimi. Kwa hiyo namba zangu ni hizo hapo chini. Ukinihitaji ni call anytime. Pia mwanafunzi wangu unipigie simu muda wowote, saa yoyote, hata kama ni saa 7 usiku, nipigie tu simu, nitakuelekeza kitu chochote ambacho hujaelewa. Pia kama kuna mwanafunzi ambaye bado hajajiunga katika group, twenzetu bado, japo tunajongea jongea sana katika group, lakini naandaa vitu vizuri sana kwa ajili yenu nyinyi. Kwa hiyo nicheki hapo katika namba yangu ya chini, nikuunge katika group kwa gharama nafuu uweze kuwa fundi mzuri. Pia kuna baadhi ya wanafunzi wametaka niwafundishe theory. Kwa hiyo nitakuwa nakufundisha practical na theory, maana yake utakuwa ni fundi unayejua kila kitu. Okay? Sasa kitu ambacho tunatakiwa tufanye hapa, tutafungua waya yetu hii. Hii waya tutaifungua. Sorry, najishuti mwenyewe. Hii waya tutaifungua. Baada ya kuifungua hii waya, nimesema umeme ambao tunao ni hii, ni huu hapa, si ndio? Ambao tumekuja kuwasha taa yetu huku juu. Na hii blue pia hatuna, si ndio? Hatuna, tumetoa hapa. Hapa tunatafuta three phase. Sasa zimebaki single phase hapa chini. Umeona? Zimebaki single phase. Hii single phase tunahitaji tuambukize umeme hapa na hapa. Sawa? Hapa na hapa umeme hakuna. Ndio mfano sasa upo kwenye kazi, unapigiwa simu, wewe ndio fundi umeme, bwana phase hakuna, tunafanyeje? Lakini mbona taa zinawaka? Kwa hiyo unatakiwa uje hapa, ukipima hapa umeme hamna, huku umeme hamna. Phase iko moja. Kitu cha kufanya ni hiki hapa. Chukua kipande cha waya. Niliwafundisheni kufanya looping katika switch ya kuwashia taa. Chukua kipande cha waya, sawa, kidogo, weka hapa, kopa umeme hapa, lete hapa, sawa. Toa tena hapa, lete hapa. Ukishaweka kwenye umeme wa single phase, manake hapa umeme utakuwepo, Hapa utakuwepo na hapa utakuwepo. Kwa maana hiyo, kwa temporary, kama upo katika kazi ambayo kuna mashine ya three phase ambayo ilikuwa inahitajika kufanya kazi, basi itafanya kazi vizuri. Ukiwasha hapa, wazungu watatoka wote huko juu. Phase ya kwanza, ya pili na ya tatu zote zitatoka. Sawa? Tutaona ile, ngoja nifanye looping hapa ili tuone hapa. Okay, mwanafunzi wa darasa la umeme, tayari nimeshafanya looping. Sawa? Maana yake umeme hapa umeingia hapa katikati katika hii phase yetu ambayo niliwaambia ndio tutaitumia, ambayo ndio hii hapa imeingia katika chanzo cha umeme ambao tumechukua. Hii ndio phase ya pili, yani katika red yellow ndio hii hapa imechukua phase hii, neutral imetoka, neutral hii hapa imeingia. Sawa? Na hii phase imeingia hapa katika tobo hili la katikati ambalo ni mtiririko wa waya wa red yellow. Sawa. Kwa hiyo niliwaambieni umeme kama utakata, kama utakuwa kwenye kazi ambapo phase mbili zimepotea na watu wanahitaji kufanya kazi, huwezi kuambia eti umeme nani TANESCO wamekata umeme. Sawa, TANESCO wamezikata phase mbili, lakini mpaka zikirudi itachukua time. Kwa kitu cha kufanya mwanafunzi wangu, jiongeze. Fundi lazima huwa unajiongeza, usisababishe maafa. Okay, kwa mfano unafanya kazi hospitali, hospitali imetokea watoto wanahitaji kupumua. Umeshaona kuna wagonjwa wanahitaji kupumua. Sasa umeme umekatika, generator halifanyi kazi, ipo phase moja tu. Fanya kitu kimoja ili kuokoa maisha ya watu wengi. Sawa, fanya hivi nilivyokuambia mimi. Chukua kipande cha waya, toa hapa kwenye umeme ulipofika. Hiyo phase nyingine ambayo zilikuwa zimepotea umeme, usijumlishie umeme. Sawa mwanafunzi wangu, tena kuwa makini kweli kweli. Hili zoezi ambalo nakwambia ni zoezi ambalo fundi kama mafundi ambao hawajiongezi hawawezi kufanya hiki kitu. Lakini nakwambia kitu kimoja, waya ambayo tumetoa hapa, sikulikuwa na waya hapa, hii hapa blue, usiweke hivi. Sawa, usiweke hivi, wala ile nyekundu ambayo tulitoa hapa usiweke hii, toa hii waya, si imepotea umeme, hii umeme si hakuna, ifungue hapa, ipige tepu hii waya, ining'inize kwenye bodi, ipige tepu vizuri, usiweke hapa hapa, kwa sababu ukiweka hapa hapa, ukifanya looping yako hapa kuja hapa, manake umeme wa phase ya yellow utakuwa umekuja kwenye hii waya. Sasa endapo kama utakuwa umeweka waya wako hapa, hebu nielewe mwanafunzi wangu, endapo kama utakuwa umeweka waya wako hapa, manake TANESCO hawakupigii simu wewe eti Jacobo au Musa tunarudisha fezi mbili. Hawakupigii simu, watarudisha fezi. Na ukisharudisha fezi, ulichokifanya kuokoa watu maisha ni bora tu usingefanya, kwa sababu litapiga bonge moja la mzinga, kwa sababu umetoa fezi hapa kwenye yellow umeleta huku. Kwa hiyo unapofanya zoezi hili hakikisha fezi mbili, fezi ambayo imepotea, fezi ambayo imepotea. Kama ni fezi moja utafanya looping sehemu moja tu. Kama ni fezi mbili zimepotea utafanya looping kama hivi nilivyofanya. Lakini toa waya zote hizi fezi ambazo hazifanyi kazi. Kama fezi hii itoe kabisa hapa, ipige tepu, weka pembeni. Na fezi nyingine itoe, ipige tepu, weka pembeni. Hata umeme ukirudi baadaye unakuja umepima hapa, kumbe fezi zimerudi, unatoa looping yako hapa unarudishia, unatoa looping yako hapa unarudishia. Tumeelewana eh? Tumeelewana, urudishe. Usije ukaniambia mwalimu alinielekeza ndio imetokea hivi. Hapo wewe mimi sipo hapo. Mata video hii ipo hapa, itakuwa inanipa mimi ndio shahidi yangu hii video. Nishakuelekeza vizuri. Kuwa makini hapa unapofanya zoezi la kutaka watu waendelee kufanya kazi au kuokoa maisha ya watu ambao wanatumia umeme kupumua. Fanya hivi, lakini make sure unatoa fezi yako ambayo imepotea umeme, kwa sababu usipotoa litakuja kugusana hizi fezi, na nimekwambia zikigusana mzinga. Tumeelewana eh? Kwa hiyo hapa tayari tumeshaambukiza umeme. Ngoja nizime, alafu ngoja tuwashe hapa. Hapa nimeshawasha. Hii ni test ambayo umeme huu hapa upo. Umeona umeme huu? Huu hapa. Umeme huu hapa upo, ambao fezi ya ngapi hiyo? Fezi ya tatu. Na umeme uliingia hapa. Fezi hiyo hapo na hii hapa ipo. Kwa hiyo red umeme upo, sawa. Yellow umeme upo, and blue umeme upo. Kwa hapa tumeshapata three phase. Tumeelewana? Kwa kama kulikuwa na mgonjwa au kulikuwa kuna mashine ambayo inahitajika ifanye kazi kwa kutumia three phase, Utawasha tu hapo. Ukishawasha manake phase huku tatu zinatoka pia. Hiyo hapo, umeona? No, imeachia hapa. Bado haijapanda juu. Hapa ipo, hapa ipo. Hii hapa, ngoja. Hii hapa, umeona? Inacheza cheza. Breaker hii sio new sana, lakini umeme huu hapa. Kuna wakati unakuja unapotea, lakini hiyo huu hapa, umeona? Huu unakuja unapotea. Ni breaker tu kwa sababu sio mpya, lakini hizi phase lazima zitoke zote tatu. Inatoka tu hapa. Kwa hiyo kama hivi imewaka, maanake phase hii, phase moja ambayo hapa chini inasoma inatoka, inatoka itoke. Iko nini haitoki, my God, eh? Hii sikutishe sana kwa sababu breaker yetu sio mpya. Inawezekana upande mmoja utoi, lakini lazima umeme utoke hapa chini uje huku juu wote. Phase hapa tunayo, hapa pia phase tunayo. Neutral kama kawaida haisomi, lakini umeme wetu uko vizuri. Nikwambie tu usisahau kusubscribe Darasa la Umeme, uwe wa kwanza kupata madarasa yote ambayo naweka. Pia nicheki katika namba yangu ambayo iko hapo.